Tuko na mheshimiwa mbunge, tuko naye ndani ya showcase. Yeye atatuambia kwa upande wake na yeye kwenye swala la kufanya live, yeye kipi ambacho anakiona kwa mtazamo wake wa mwaka huu. Je, tutegemee live kutoka kwako mheshimiwa mbunge au ni nini? Karibu sana KEYSHA.
Kwa kweli nimepata wazo zuri jipya leo. Ehe, na nitalifanyia kazi. Hakuna kinachoshindikana.
Yes. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Tumefurahi kuwa na wewe leo.
Na mimi nafurahi pia.
Na tunajua na majukumu mengi sana ya bunge na chama vile vile. Lakini umetenga muda wako ukasema acha niwatembelee vijana wangu kwenye showcase tuzungumze. Tumekuwa tuna hamu sana kuzungumza na wewe kwa sababu ya ukimya wako kwa muda mrefu, lakini baadaye ukasema acha na mimi nirudi nionyeshe vijana kwamba na mimi nimekuwepo kwa muda mrefu na nina kitu.
Aje na mwangaza.
Ilikuchukua muda gani kufanya maandalizi ya album?
Nilisha record nyimbo moja tu katika ile album, nyimbo moja tu ilikuwa recorded tayari ambayo ilikuwa inaitwa Tulia. Nilikuwa nataka niitoe yenyewe before.
Okay.
Lakini baadaye nikawa na wazo la kutoa EP. Kwa wakati naanza tarehe 23 Disemba kurekod, nilikuwa najua naenda kurekod EP.
Okay.
Lakini kadri nilivyokuwa na record, mzuka unapanda zaidi. Yani the first day nakumbuka nilirekod nyimbo mbili kwa usiku mmoja na studio tofauti.
Unapanda zaidi.
Okay.
Kuanzia saa 4 nilirekodi kwa Alonem. Nikamaliza saa 6. Nikamaliza saa 6. Alafu nikaenda kurekodi kwa Kimambo.
Kimambo.
Okay.
Yes,
Kwa Alonem ulirekodi wimbo gani?
By the way, Darling ndo ilikuwa wimbo Yes.
Oh, wow. Okay. Na kwa Kimambo?
Kwa Kimambo nimerekod, the first time nimerekodi wimbo unaitwa Ni Wako ule.
Ni Wako.
Ambao nimefanya na Frida Amani.
Na Frida Amani.
Yes.
Na hiyo ilikuwa ni plan kwamba nakwenda kurekodi ngoma mbili leo usiku kwa watu
Hapana.
Au ilitokea tu?
Yani unajua what happened? Mtu wa kwanza kumpigia sababu Tulia nilishafanya na Alonem. Nikasema nataka ladha tofauti. Nikasema niwasiliane na Kimambo. Kimambo akaniambia nitakuwa free kuanzia saa 4. Umeona? Atakuwa free kuanzia saa 4. Saa 4 eh. Okay. Sasa nikasema ngoja
ni buy time.
Ni buy buy time niende kwa Alonem. Just to kufanya familiarization na mazingira ya studio.
Yes.
Yaani nitengeneze ile moods. Kwa nilivyoenda pale, Alonem unajua issue vitu eh.
Yeah, sure.
Kwa hiyo katika kupiga piga story nini, kaniambia KEYSHA. Kamba najisikia kurekodi leo nina mood. Lakini sasa sijataka kumwambia kwamba naenda sehemu nyingine kurekodi.
Okay.
Kwamba labda nimekuja tu siku nini nini. Ananiambia afu na kitu kizuri hapa ambacho Kinaweza kukufaa hivi.
kinaweza kukufaa.
Nikamwambia really eh. Akanisikiliza verse ya kwanza ya Darling. Alivyonisikiliza ile verse, of course alikuwa anaimba, aliimba ni mwanaume. Umeona, lakini nikapenda tu ile yani uandishi wake tofauti na yeah.
Uandishi, yes,
Nikasema okay, it's good. Kwa hiyo tufanye yani kimasiara masiara hivi. Kaambia okay. Wakati naangalia saa ilikuwa sijui saa tatu na kitu hivi. Kaambia okay sawa. Akaanza sasa kutengeneza beats. Imagine huo usiku tukatengeneza beats, nikaingiza na sauti.
Wow.
Verse ya pili, chorus nikaandika mwenyewe, verse ya pili nikamalizia mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo verse ya kwanza nilikuta pale.
Okay.
Wow.
Kwa nilivyomaliza saa 6, sita na nusu ile ndo namcheki Kimambo. Yani sasa namcheki Kimambo kama vile namlaumu like Kimambo umeniambia saa 4 hadi saa hizi.
Hujanipigia.
Hujanicheki.
La mafani za uongo zile.
Wakati tayari una project moja umeshai count.
Hujanicheki. Akaniambia hamna, mwenyewe nilikuwa nakusikilizia wewe, nikahisi labda una mambo mengi. But mimi nipo tu studio nini na nini. Nikamwambia are you sure? Akaniambia yes. Nimeingia hapa mida saa 4 4 hivi nini. Kama vile nilivyokuambia. Nikamwambia okay basi ngoja nije. Imagine sasa niko na mdogo wangu mmoja hivi, utakuwa unamjua. Anaitwa Shabani Shabani.
Shabani Shabani.
Ehe. Yaani huwa ndo huwaga namsumbua kwenye mazingira hayo ya studio. Umeona? Basi nikamwambia sasa Shabani tunafanyaje? Shabani kachoka, ananiambia kisha dadangu nimechoka. Nikamwambia kwa unaniacha mimi niende peke yangu kule. Umeona? Akaniambia no. Anyways basi. Cha kufanya kwa sababu nipeleke tu nyumbani nikabadilishe nguo and then twende. Nikamwambia basi it's fine. Nikampeleka nyumbani akabadilisha nguo. Tukageuza. Yeye kwake Sinza. Kwa hiyo nimetoka Mikocheni nikaenda Sinza, nikarudi kwa Kimambo kurekodi. Nimefika pale Kimambo akanisikiliza watu walivyoandika nyimbo nini nini. Naona nyimbo nzuri ndio, lakini naona Hii kama haifanani na mimi hivi.
Yeah.
Afu naona nyingine mtu kaimba sana yani hivyo. Afu sasa muda huo najiona kama nimechoka fulani hivi.
Umechoka pia kwanza. Yeah.
Sasa nitaweza kuimba vile? Lakini sasa baadaye kuna ndo akanisikilizisha hiyo beat ya ule wimbo wa Ni Wako.
Okay.
Alivyosikilizisha tu nikaona naanza kuandika kitu.
Mm.
Umeona? Akaniambia, nikamwambia I think this one is better.
Mm.
Akaniambia huyu umependa? Na nikamwambia yes. Akaniambia sawa. Basi nikaandika ile verse ya kwanza, nikafanya na chorus.
Mm.
Nikamwambia hii inabidi nimshirikishe mtu.
Yeah.
Okay.
Hip hop artist.
Okay.
Akaniambia nani sio na nini? Mwanzo kanawaza mwanaume. Lakini sasa ile nyimbo tu kama tumeiacha, lakini inasubiria mwanaume ambaye afanye. Nikani hadi nishamu approach mtu tayari kwamba ni afanye ule wimbo.
Mm.
Lakini baadaye kadri nilivyokuwa naenda kurekodi sasa naona nyimbo featuring za wanaume zinaongezeka.
Zinakuwa nyingi, yes.
Yes, and I was like, lakini sijafanya na mwanamke nyimbo hata moja.
Mm.
Umeona? Ngoja basi ile nyimbo ambayo tunafikiria hip hop, tufikirie mwanamuziki wa hip hop mwanamke.
Wa kike. Okay.
Mm.
Umeona? Yaani cha kwanza kikaja kwenye akili yangu Frida Amani.
Okay. Na hapo hapo kwa nini
Okay.
Yes.
alikuja Frida na sije kuwa wasanii wengine wa kike wa rappers?
No, mimi ndo yani the first choice ikaja Frida.
Choice yako ni Frida. Okay.
Yes.
Frida ulimconsider vipi? Kwa sababu Frida ukilinganisha na wanamuziki wengine wa hip hop, wapo wengine pia wanafanya vizuri. Kwa nini Frida?
No, yani kuna vigezo vingi ambavyo vingine sitaki kuvizungumza.
Okay.
Lakini huwa napenda flow yake. The way ambavyo anavyo flow.
Okay. Yeah, sure.
Yes. Amekaa hajakaa hip hop sana, ana uladish fulani.
Okay.
Yani
Mm.
Mix up.
mix up.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hivyo.
Albamu yako imekuchukua Disemba 23 mpaka leo, mpaka imetoka mpaka tarehe 3.
Disemba 25 mpaka tarehe 3 Januari.
Yaani mwezi kasoro hivi.
Januari. Mwezi, almost mwezi na nusu almost.
No. Tarehe 23 Disemba
Wiki. Oh, wiki mbili.
Wiki mbili.
mpaka siku 10 tu na moja.
Siku 10 album imekamilika. Kwa hiyo alikuwa na mzuka mheshimiwa.
Kwa nataka kuniambia kukaa muda mrefu bila pia kuikaa studio, inawezekana ulikuwa na hamu sana ya, ulikuwa na vitu vingi vina flow.
Unajua yeah. Kwa sababu nilikuwa na touches.
Yes.
Yani kwa sababu ukiangalia nyimbo zangu nyingi katika ile album, labda verse ya kwanza mtu kaandika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa na mimi nakuwa na ni rahisi yani ukisha
Una push kwa ni rahisi zaidi,
Yes.
inakuwa ni rahisi.
okay.
Mimi nikiwa na moods in 1 hour I can write a full song.
Mm. Okay.
Yani nikiwa na moods. Mimi naendeshwa na moods. Yani nikiwa sina moods hata uniambie naweza nikaandika hata mistari 4.
Mm.
Okay.
But nikiwa na moods na uwezo wa kuandika katika masaa 5 nikaandika nyimbo 5.
Okay.
Okay. So that means kwenye ile kwa kimambo ile beats yani wako ambapo ulipewa beats nyingi sana ukaona zote hazijakuvutia, lakini beat ya mwisho ambayo ni yani wako.
Yaani nilisikilizwa nyimbo.
Yes, so hiyo mean
Yes.
Nyimbo, okay.
hiyo ni wako, ulikuwa kwenye moods hapo, moods hiyo mpaka ukaamua kuandika ni wako.
Yes, sababu nilishatoka kumbuka nilishatoka kwa Alonem, nilisha record. Kwa tayari nipo na nilishaandika pia.
Na umeshafanya Darling, yes.
Darling, okay, upo kwenye moods ya mapenzi
Kwa nimetoka kuandika kule.
Mm.
mapenzi.
Ehe.
Nataka nisikie hilo kwamba ulikuwa kwenye moods ya mapenzi mapenzi mheshimiwa kwa muda huo.
Ya mapenzi.
Mm. Mbona unasisitiza sana mood ya mapenzi mapenzi kwa muda huo?
Hujanielewa. Amesema kwamba yeye huwa anaendeshwa na moods.
Okay.
Nikanukuu pale kwa kimambo ni wako. Alipewa beats zote hakuzipenda.
Nyimbo.
Nyimbo zilikuwa
Nyimbo pia, lakini yeye kwenye nyimbo ni wako yeye ikamvutia. That means
Nilizipenda lakini sikuona zikiendana sana na touch yangu.
na wewe touch yako yani. Yeah.
Unajua kila mtu ana key yake.
Labda
Yaani zile nyingine zilikuwa zinaniforce nibadilishe key na nini.
sawa, mheshimiwa huyu labda anaogopa tu kusema kwamba siku hiyo wakati tunarekodi hizo nyimbo mbili ulikuwa na mood ya mapenzi.
Nimesema tayari hivyo.
Umefanya Darling, ukafanya na
Nimesema hivyo, amesema ndio, amekubali.
Moods ya kuandika nyimbo za mapenzi, sio moods za mapenzi.
Oh, lakini mwanzo ulisema ni sawa, ulikubali mwanzo.
Yaani mimi nilichokielewa ni hicho kwamba moods ya kuandika nyimbo ya mapenzi.
yes, ni sahihi. Turejee kwenye Mwangaza. Kwa nini album umeipa jina la Mwangaza?
Wimbo uliitwa Mwangaza. And it is inspirational song.
Okay. Yeah.
Kuhusu jina la album, ile wazo alikuwa la kwangu.
Okay.
Lilikuwa la Babtale.
Okay.
Mm.
Sawa? Na akaniambia kwa sababu the way you are now, ukija na kitu kama Mwangaza na mtu ambaye umepotea muda mrefu, ni kama ambavyo mtu ulikuwa uko kwenye kiza umekaa tu, kwa hiyo ukimwangaza maana yake umekuja sasa kwenye mwanga.
Mm. Mm. Itabeba vitu vingi.
Yes.
Yes.
Yaani mtu ukimwambia tu Keisha amekuja neno Mwangaza na album inaitwa Mwangaza, atakuwa na maana, yaani Fikiria vitu vingi sana.
Mm.
Yani itakuwa ina maana nyingi zaidi.
Ina maana kubwa, sio kwamba
Yes.
Okay.
But at first nilikuwa nafikiria the album iitwe Beautiful.
labda ina maana. Okay.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa naamini kwamba every song in that album it's beautiful.
Beautiful.
Yes.
Okay.
Okay.
Na bado pia ingependeza vile vile.
Bado ingependeza, yes.
Kwa nini Christian Bella kwenye Mwangaza?
Ule wimbo ulikuwa na watu wawili. Tulikuwa tunahitaji watu wawili waimbe ule wimbo.
Yeah.
Na wote walikuwa ni wazuri. Mmoja alikuwa ni Bella na mwingine ni, sijui nimtaje, no, sitaki.
Taji.
Alikuwa na taarifa?
Huyo mwingine? What happened, yule mwingine alipata itilafi ya koo.
Okay.
Okay.
Kwa akawa ile like, sasa na mimi nina haraka zangu. Yes.
Okay.
Alivyoniambia tu vile, sababu nilikuwa na second opinion. Nikamcheki Bella. Kwa nilivyomcheki Bella, Bella akaniambia, hebu nitumie.
Okay.
Nikamtumia, akapenda. Yani in fact yeye ndo akaniambia nakuja naenda zangu kidogo Tabora, lakini nikifika Tabora, Mtwara, nikifika tu narudi nakuja studio sina na nini. Yani akawa ana ile mood ya kutengeneza wimbo.
Yes.
Baada ya ule wimbo nilikuwa nishauimba almost wote.
Okay.
Okay.
Nilikuwa nishauimba wote. Kwa hiyo hata ukiangalia kwenye verse yangu nilivyoanza pale, kuna ikakatwa, yeye ndo akaingia. Tayari mimi nilikuwa nishamaliza kurekodi.
Kumaliza kila kitu.
Yes. Ukiangalia historia, makubwa wengi wamepitia, na wale waliofanikiwa haikuwa rahisi, ni jitihada.
Usimtegemee mtu.
Usitegemee mtu kusimama penye nia pana njia, na usiogope ndoto kubwa, amini Mungu naye ataipigania.
Pana njia. Taipigania.
Kumbuka leo siku yako, muda wako, anza sasa, cha kusubiri tena, ongeza bidii.
Wow.
Yeah.
Na hapo unaumwa koo.
Mwangaza ni nani? Ni wewe. Mwangaza ni nani? Ni wewe. Mwangaza ni nani?
Wow.
Safi sana.
Hapo mheshimiwa anaumwa koo, sauti iko hivyo.
Sauti langu limekauka.
Ingekuwa haumwi koo sijui ingekuwaje. I say ni ngoma kali sana.
Asante.
Na ulisema Mwangaza ni ngoma ambayo ulikuwa umeandika mwanzo mwisho, ila ikakatwa baadaye ndio ikawekwa verse yako sasa.
Nilikuwa nimeimba mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Aliandika hii nyimbo ya Mwangaza ni mshindi wa tatu wa BSS.
Okay. Oh.
Anaitwa Patrick Elsina.
Yes.
Patrick Elsina.
Sababu nataka nije kwamba kwenye idea nzima ya ngoma.
Ameandika verse ya kwanza na chorus, verse ya pili tukashirikiana.
Okay. Ina maana wakati wewe una hilo wazo la Mwangaza ndio ukamtafuta Patrick akuandikie,
Okay.
Nilikuwa na wazo la inspirational song.
au ilikuwa inspiration songs?
Wakati tayari nilikuwa ninatulia, tulia maana ni inspirational song lakini ya wadada juu ya mapenzi.
Okay. Okay.
Kwa wazo la inspirational song ya maisha ndio nikawa nalo. Kwa hiyo nilipofika studio kwa Bob Maneke ambaye ni mdogo wake Maneke, nikamwambia kwamba nahitaji inspirational song. Akaniambia kuna dogo namjua anaandika sana.
Okay.
Ngoja nimuite. Kamba sawa. Basi akamuita. Kamba basi okay, let's write. Akaniambia nakaidia hapa dada yangu, naweza nikakuimbia leo kama ukipenda fresh. Akaimba hiyo verse ya kwanza na chorus.
Wow.
Yeah.
Ukaipenda.
Nikaipenda pale pale instantly, nikasema this is beautiful.
Okay.
Yes.
Shout out kwake.
Hongera sana, hongera sana na hongera sana kwake pia kwa kuandika wimbo mzuri
Na pia hongera kwa mheshimiwa.
Na ameandika pia wimbo mwingine pia huyo Patrick.
kwenye album.
Yes. Ameandika wimbo unaitwa Sikinai, my favorite one.
Wow.
Oh.
Sikinai.
Yes.
Lakini pia niseme hongera kwa mheshimiwa kwa sababu ni wanamuziki wachache ambao wanawa mention hata hao wanaowaandikia. Wengi wao tu wanabaki kusema kwamba tumeandikiwa, alafu hata kumpa credits atabaki nayo tu kimya kimya.
True.
Unajua kwa nini? Mimi ni mwandishi. Hainiondolei sifa ya kuwa mwandishi kwa sababu mtu mwingine
Yes.
Amekuandikia.
ameandika.
Amekuandikia, sure.
Mimi I can write.
Yeah.
Mimi mwenyewe album zangu za nyuma nyimbo almost zote nimeandika mwenyewe. Na nina nyimbo bora sana, Uvumilivu,
Okay.
Yes.
Nalia, Zawadi, zote nimeandika mwenyewe. Kwa hiyo sio kwamba itanishushia hadhi kwamba mimi siwezi kuandika, hapana.
Never.
Ni kwamba nimetaka ladha tofauti kwenye album, nipate flavor tofauti
Okay.
Okay.
ili watu wampate another Keisha ambaye anaweza kuwaburudisha.
Yes, that's nice.
Yes.
Nataka nikurejeshe nyuma kidogo mheshimiwa. Kwenye nyimbo zote ambazo zimefanya vizuri za kwako za nyuma, wimbo gani ambao huwa hautoki?
Kichwani mwako unauimba kila wakati.
Na ambao unaukumbuka hata sasa hivi tukisema utuimbie, utauimba.
Hata verse moja utauimba.
Hata kidogo tu, line moja.
Wimbo ambao hautoki ni Zawadi ya Upendo.
Zawadi ya Upendo.
Zawadi ya Upendo.
Yes.
Basi tupe zawadi na sisi.
Nachotaka mimi ni amani na pia upendo ushamiri, ni vigumu kwako kutambua ni kiasi gani nakupenda. Ebu kaa chini na utathmini ni kiasi gani uko kwangu moyoni. Ebu kaa chini na utathmini ni kiasi gani uko kwangu moyoni. Nipe zawadi ya pendo lako hani, sina mwingine zaidi yako ewe baby. Unajua kwa nini naupenda huu wimbo?
Yes.
Tuambie kwa nini.
Tuambie. Tulikuwa tunakuja kuuliza swali.
Naona moods zimerudi sasa.
Fulani.
Historically, huu wimbo kwanza nimeuimba kipindi ambacho sijawahi kuwa na mpenzi.
Wow.
Sijaanza hata Sijaanza hata mapenzi.
Kabisa.
Exclusive.
Huu wimbo niliuandika ukiwa na maana ya kwamba nilikuwa kuna siku nakumbuka mamangu aliniambia maji hamna ndani. Nikachote maji na nilikuwa nataka nifue. Kwa nikawa mama like maji yameisha, mimi nataka nifue na nini, nikalalamika ile. Unajua bado nilikuwa mdogo mdogo wakati naimba hizi nyimbo.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo na kwa mama, mtoto kwa mama akui kwamba utaenda kuchota maji. Yani Yes, lazima uende ukachote maji.
Lazima uende ukachote maji.
Hata kama wewe msanii utaenda kuchota maji. Nikakasirika like mama bana, sio nani na nini. Basi nikatoka nje nikamtuma dogo mmoja hivi akaenda akaniletea maji. Kwa hiyo nikaanza kufua. Wakati nafua sasa ndio nikanasema, yani ndio nikaa naimba. Umeona eh? Nachotaka, yani nilikuwa namaanisha amani kwa mama yangu.
Kwa mama. Okay.
Si umeelewa eh? Unaona, nachotaka mimi ni amani na pia upendo. Ni vigumu kwa, yaani umeelewa, nilikuwa namzungumzia mama yangu kama vile yani unanipoa nifanyia hivi wakati mimi yani natamani ujue nini na nini na nini. Sasa baadaye ndio akili kanijia, "Oh, unajua huu wimbo eh? Sasa nikaandika eh. Wewe amini, nikaacha kufua nikarudi ndani.
Okay.
Umeelewa vizuri? Nikarudi ndani nikachukua nini nikaanza kujirekodi.